Sema bwana, mbona mtoto wenyewe simuoni?
Mkuu, mtoto huyo hapo amekaa mbele yako, huyo hapo, huyo.
Simuoni.
Mkuu, usiogope kwa maneno yake, ni kijana mdogo sana yule. Mkuu, ina maana umuoni?
Chupi ya kijiji, chupi.
Ila kaa ukijua hiki unachokifanya hapa kitakurudia wewe mwenyewe. Namwamini Mungu wangu aliyeko juu. Kabla ya wewe kuanza kuniua mimi, mimi ndo nakuua wewe. Kabla huo ubaya haujanifikia mimi, naanza na wewe. Lydia!
Hakuna sababu ya kushtuka wala kuogopa zaidi, kwa sababu ulichokiota ni kiashiria cha kitu kitakachotokea pale tu utakapoamua kumloga Lydia, na wala usishangae kuona ndoto kama hiyo inayofanana na kile ulichoambiwa na mkuu wako wa uchawi. Nataka ujue kuwa mimi nakufuatilia popote ulipo na ninaona kila unachokifanya, na kwa kuthibitishia hilo nikaona nikuletee ndoto hiyo. Je, utairudisha chupi ya Lydia au unataka siri yako niweke bayana? Kwa leo sitaki unijibu chochote. Nitafute kwa muda wako, unipe majibu sahihi. Kila chozi la mnyonge hutua ardhini na laana ya usaliti, nikimaanisha kwamba moto bila mchochezi hauwezi kuwaka. Kwa nini umeamua kuwa mchochezi kuharibu maisha ya Lydia bila kujua madhara yatakayotokea baadaye?
Binti, unaonekana wewe ni hodari sana na jasiri wa maneno. Huko ulikopita ushawahi kuuliza kuwa unakuja kwa nani?
Kwa kifupi, wasifu wako katika kijiji ni mdogo sana kama utitiri, ndio maana nimekuwa rahisi kufika hapa.
Binti, ni harufu ya kifo inakukaribia. Ni ujumbe gani umeleta nyumbani kwangu?
Ni ujumbe wa kifo kwa mwenye kukaidi na kudharau maneno yangu kwa sababu ya umri wangu, wala sio maneno ya kitisho, ila ni ukumbusho tu. Naomba umwombee Dina pamoja na wachawi wenzako, muache kumloga Lydia, la sivyo familia zenu zitabaki kuwa yatima, kwa sababu sitomwacha mtu yoyote hai.
Kijana, unachezea sharubu za babu kijana.
Kaka, unaweza ukanielekeza kwa mganga hapo ukanipeleka mtaa huu?
Ya, napafahamu, lakini haina haja nikupeleke, naweza nikakuelekeza tu kwa vitendo ukafika.
Umeona hii njia? Nyosha moja kwa moja. Utakuta pacha mbili. Nenda mkono wa kushoto moja kwa moja, utakuta mti. Hapo utakuwa umefika kwa mganga.
Haina haja, ungenipeleka tu.
Sasa ndio unanishika mkono hivyo?
Yaani nachomaanisha mimi kwamba huku mimi ni mgeni kwenye huu mtaa. Yaani ungenipeleka.
Wewe dada, sikia. Na mambo mengi ya kufanya. Sikiliza.
Alafu unajua yule mkaka ni shambani lakini.
Nisikilize. Wewe una shida na mganga, una shida na mimi?
Alafu una urefu fulani hivi. Ah. Vitu vyangu kabisa hivi.
Kumbe dada ni malaya eh?
Amna bwana, nipeleke.
Nisikilize. Una shida na mganga. Nimekuelekeza pita njia hiyo, umefika kwa mganga. Kipi ambacho hujakielewa hapo?
Basi unaweza kunisaidia namba yako ya simu?
Sikiliza. Nimekuelekeza kwa mganga, nenda hii njia. Au mambo mengine wewe hayakuhusu na mimi sitaki kuwa na wewe. Naona kama unaniletea masuala ya kunitaka mimi hapa.
Yaani napaswa niende kwa mtaalamu haraka sana. Yaani nimekuwa na gundu kiasi hiki jamani. Sasa hii ni kipi hapa ambacho hajakielewa jamani? Da. Yaani napaswa niende kwa mtaalamu haraka sana kwa kweli. Yaani hivi kweli? Afu mtu ananikataa hivi hivi kabisa? Ah, sio kweli. Zamani haikuwa hivi jamani. Sio bure. Yaani hapa bibi kwa mtaalamu nicheze hata kwa wataalamu hata watatu. Yaani hapa hata nikiambiwa nitoe ng'ombe natoa. Hata ningeambiwa nitoe babangu namtoa. Ah ah, sio kwa hivi nilivyochunda kwa kweli, hapana, haiwezekani.
Mimi kwanza naomba unisamehe sana binamu yangu kwa yote ambayo ameshakutokea. Mbona binamu yangu? Najua binamu, kuna wakati na mimi moyo wangu unauma. Kiukweli katika moyo wangu najisikia huzuni ambayo sijawahi kuisikia katika maisha yangu. Bora hata nifiwe na mke wangu kuliko huzuni niliyokuwa nayo juu yako. Hii ni kuonyesha ni kwa kiasi gani binamu yangu na kufikiria. Unajua nini sasa binamu? Nilisahau nimeweka hapa hapa kwenye dustbin. Unajua sisi tushazoea madustbin. Mimi nataka niulize kitu kimoja binamu yangu. Hivi chupi yako ambayo imepotea ni mpya au ni chakavu? Nikiwa na maana kwamba nataka nikusaidie mimi kuitafuta. Alafu siku hizi tatizo katika mtaa wetu ongezeko la waokota chuma chakavu, masufuria mabovu umekuwa mwingi. Sasa isije ikawa wamechukua chupi yako kaisi ni chakavu na wakajumlisha na mabovu bovu.
Yaani wewe kweli Mungu akuhurumie. Hivyo wewe maisha kisiki. Yaani katika kufikiria kwako kote kule umefikiria kwamba wale wauza mabembele mabovu ndio wamechukua chupi yangu?
Basi maana yangu ni hivi, isije ikawa chupi yako binamu wewe hufui, mtaani kwetu shida ya maji ni kubwa. Vichupi vingine unavikuta vimekakamaa, vinakuwa na weusi hivi kama kamti. Kwa hiyo mtu anaweza akajua ni chuma chakavu akaongezea akapata kilo 2 hata gramu. Chupi.
Hebu acha ujinga maisha kisiki bwana.
Haya.
Yaani ungejua ambavyo najisikia mimi sasa hivi, usingesimama hapo na kuniambia huo upuuzi wako.
Kumbe ni upuzi.
Ni upuuzi ndio. Wewe tangu lini mtu anayeokota plastiki aje aokote chupi?
Wakati tunasoma tumeambiwa kwamba wanachukua machuma na yeyusha. Kwa hiyo usije ukashangaa hata chupi ni chuma ambacho kimeyeyushwa. Lakini maana yangu sio mbaya binamu. Mdomo nimekosea, naongea sana.
Hivi katika kufikiria kwako kote hapo ndio umeona mwisho wa kufikiri.
Basi nisamehe. Lakini naomba tu nikwambie kitu. Katika hili binamu yangu nipo serious na kuonea huruma. Nipo tayari binamu kukusaidia kivyo vyote vile, kwa sababu unajua hata unaweza kaa na ushirikina au makunguru. Makunguru mengine yanachukua hata chupi. Akichukua chupi ana meza tumboni, hayafi yale unajua. Kwanza kunguru alipigwa shoti ya umeme. Ah, ngoja.
Kama hauna pointi ya kuongea maisha kisiki, naomba uniache niondoke.
Point yangu ni kwamba binamu, usiwe na haraka, just follow me. Kama kuna uwezekano basi tuangalie upande wa pili binamu yangu peke yangu kivyangu vyangu. Huenda kama umelogwa ni ulogi. Huu mtaa kwa ulogi huu. Huu mtaa kwa ulogi. Una ulogi. Inaweza kama pengine binamu wewe unachukuliwa msukule wewe au usizae. Hilo umelionaje binamu yangu?
Sawa, wewe umefikiria nini kuhusu hili janga?
Ni kwenda kwa mtaalamu. Lakini wahenga wanasema kwamba hakuna msaada usiokuwa na lengo, binamu yangu. Hata maandiko matakatifu wanasema mla huliwa. Ndio maana mimi nalila na mimi nitaliwa na wadudu. Kila binadamu ukumbuke, binadamu wangu analiwa. Hakuna binadamu asiyoliwa. Kwa sababu ukienda polini unaliwa na simba unakufa, ukizikwa unaliwa na wadudu unakufa. Si umeliwa? Mimi maana yangu binamu. Hii ni kusaidia binamu yangu. Nipe kidogo nichangamshe damu. Nipe kidogo nichangamshe damu. Haya we.
Hebu acha upuuzi wako mbwa. Maisha kisiki nitakutia banzi wewe. Kwa mimi kusimama muda wote hapa nasikiliza huo upuuzi wako, afu ungejua ambavyo nina hasira na wewe. Afu wewe wakati mwingine unaongea kama vile hauna akili, mpuuzi wewe.
Mpuuzi mwenyewe uko wapi?
Nani wa kunisaidia mimi?
Ungekubali uone.
Nimekosa nini? Nimekosea wapi?
Mteja karibu mbwawedo.
Asante mganga. Mimi ndio dada tuliongea kwenye simu.
Oh, ndo wewe. Karibu.
Nimepita mitaa hapo mbele nimekuta mmebandika vibandiko hapo.
Sasa ile ni kazi ya mke wangu. Kafanya mke wangu hiyo kazi. Nimemwambia kabandike vibandiko ili tufanye mpango wa kuwa nani na sasa ndo hivyo sasa manake sasa ndo hiyo hapo sasa. Ya vibandiko.
Oh. Basi mimi ndo nimekuja kwa kazi yangu ile tuliowasiliana kwenye simu.
Sawa.
Kuhusu nataka nipate wanaume. Yaani sio wanaume tu, mradi wanaume. Kwanza wenye pesa zao. Alafu wenye muonekano kama wewe hivyo mganga.
Ah, we acha bana.
Wenye kifua fulani hivi, mrefu fulani hivi.
Ni kama mimi tu yani.
Unataka dawa ya kupata wanaume au ndo wanaume kama mwanaume wangu? Yaani mwanaume wangu unamchukulia mfano.
Sasa dada, ndio mchukue mfano wewe. Wewe ni mwanaume.
Kwani wewe mwanaume? Sawa, sasa hapa tiba umepata. Unakiona hiki? Hiki ndo tiba yako. Hichi kinaitwa ndele ndelema. Sio ndelema kule kwenye nyama. Sio hiki. Hichi kinatibu ni vibaya. Yaani unapata mwanaume, hata ukitaka mwanaume ambaye anafanya kazi benki. Ina maana hela anakuchotea. Hata ukitaka mwanaume mwenye kifua kama mimi anakuchotea, eti anakuchotea na unapata. Si unanielewa vizuri? Sasa cha kufanya inabidi nikuchanje chale. Uvue nguo zako hizo hapo.
Sawa, sina mbona hisi wapi.
Yes, kabisa kabisa. Sasa sikiliza, akiwa anavuaga hapo wewe nenda kanichukulie dawa. Nenda ndani basi kachukue dawa, afu kachukue na kiwembe. Utakuta nimeshamvua nguo tayari.
Naijua hiyo, siendi popote. Na kama ni chale nitamchanja mimi.
Sasa utamchanja wewe unajua. Yaani kujitilisha tilisha tu vitu visivyojulikana. Kachukue dawa huko, tuje tumpake dawa mtoto wa watu apate wanaume.
Naijua hiyo, siendi.
Sasa kwani hapa mtaalamu wewe mtaalamu.
Na shanga. Kachukue dawa. Kachukue dawa. Jini mimi sio mmeo jini. Kachukue dawa. Kachukue dawa. Kachukue dawa.
Siendi. Hiyo naijua vizuri. Wewe umefuata nini hapa? Tiba eh? Wewe ni mteja au ni malaya? Kama wewe ni jini kweli, dawa zilipo si unazijua? Aya, nenda kafuate.
Hey! Kachukue dawa. Kachukue dawa bwana.
Nenda kafate. Wewe si jini? Si unajua dawa zinapokaa? Kafate. Wewe dada. Aya, naomba uondoke.
Yaani wife wewe mbishi.
Changamka, naomba uondoke.
Kwani wewe dada unafikiri mimi nimekuja kukopa hapa? Eh? Nimekuja na milioni 2 zangu kwa ajili ya tiba.
We.
Kwa unafikiri mimi nimekuja kukopa? Muone kwanza.
Acha bana.
Kazi wivu tu.
Aya bana.
Wewe usiende.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Angalia usiende.
Nenda.
Shingapi?
Mteja gani? Umalaya tu.
Umeufanya huko umekushinda, maana umechunda kuja kutafuta dawa. Kwenda. Wewe, naona hii kazi inakushinda eh? Inakushinda eh? Utaenda shamba kule kuendelea kulima. Si unanielewa? Kuna vijana wenzako wanachimba chede mtaani na wewe uende ukachimbe chede. Mpuuzi wewe. Unanichekea.
Sema ukwambie kitu mke wangu. Una bahati sana. Ungeakanyaga.
Ah.
Yaani ningemnini yule kweli. Yaani ungeenda ndani kuchukua dawa. Kipengele hicho cha kumvua nguo kwenye migomba hapa tulipoweka vitambaa.
Ah, unadhani sijui. Unadhani sijui. Ndio maana nimeshtuka mapema. Maana sielewi. Mtoto anaongea kwa nakukonyeza.
Unajua. Umeona? Sema na kajazia jazia ujue, acha masiara ujue.
Mkwenda zako bwana huko.
Najuta kukuoa wewe kimbaumbau.
Si umenikondesha wewe, maisha yalivyokuwa magumu ulinikuta hivi wewe, ulinikuta hivi. Najuta kukuoa kimbaumbao, ndio ulinirudisha kama ulivyonikuta.
Nilivyokunanili.
Eh, hivyo hivyo. Kwanza mnipe 2000 nikanunue mboga nipike.
2000?
Eh.
Kamwambie baba yako akupe. Ambaye huyo baba yako sasa mimi babangu mkwe akupe hiyo 2000.
Kwa hiyo nikishaenda kumwomba baba, kwani babangu ndo alonioa?
Sasa ndio kwa wewe msumacha milioni 2 imeondoka hapo, naomba 2000 ya nini? Wewe shenzi nini wewe? Niite mbwa leo na kesho asubuhi nikikupa hiyo 2000. Niko tayari nishinde na njaa.
Ah. Sawa.
Mimi mwenyewe la kunyolea nimepata tabu. Nipate.
Yema bwana. Mbona mtoto wenyewe simuoni?
Mkuu, mtoto huyo hapo amekaa mbele yako. Huyo hapo, huyo.
Simuoni.
Mkuu, usiogope kwa maneno yake, ni kijana mdogo sana yule. Mkuu, ina maana umuoni?
Siku hizi tumeanza kutaniana eh?
Mzee mwenzangu, utani mimi na wewe tumeanza lini? Utani mimi na wewe tumeanza lini mzee mwenzangu? Katika ukweli tuingize ukweli, katika masiara tuingize masiara. Mkuu, si yule amekaa pale kijana.
Mkuu, hakuna masiala katika hili. Mtoto amekaa mbele yako, huyo hapo.
Mkubwa wenu hanioni na amekosa kujiamini. Sasa nyinyi ni nani? Sasa nyie endeleeni na ujinga wenu.